And gentlemen, welcome to Dr. Ofweneke Tonight. My name is the Eagle himself, the Duke of Kakamega. Dr. Ofweneke is my name. Alongside what of this, DJ Slice, and our guest for the night, the one and only, my brother Mchungaji. Mulienda mkasoma Kichinese?
Wapi?
Si scholarship ndio hii.
Scholarship umepewa, uko na fare ya kuenda Ngara kila siku.
Kutoka Kawangware.
Kutoka Kawangware. Uko na fare ya kuenda Ngara daily.
Hakuna.
I don't know. Here, nataka, na this is a testimony. Mimi, mtumishi maybe angeweza kuenda, but I don't know what he did with the scholarship. But mimi, hata darasa la 8 sikufika.
Are you serious?
Sasa, naenda kufanya nini kwa college? Darasa la 7 sikufika. Wakati huo wetu, si unajua tulikuwa tunaenda mpaka 8. 844. Mimi nilifika class 4. Class 4. Nasoma Alukose Primary. Wenye wanatazama wanaweza attest to this.
You didn't go past class 4?
No. Ask me why.
Why?
Mama ni mtu wa muhimu sana kwa familia. For those who still have their father, their mother, na unacheza, you are joking. Mama anang'ang'ana, anakopa tu pesa kwa chama, anakumbata hapa, anakumbata hapa, anakulipia. And then wewe unaenda unacheza shuleni na masomo na pesa ya mama yako. One day you will cry. Siku moja utakuja lia na utakuja kumbuka. I yearned for that chance to be raised with mom and dad, to be loved. You know, the love of the parents. Yeah.
The parental presence.
Yes, Mzazi akuchape, mi sijai chapwa.
Being present.
Na nani? Mama yetu alikufa 1994.
Hey.
Kare.
1994.
1994. Na ndio nataka kuambia there is something, kuna pattern ambayo usipoangalia vizuri inakujanga inafuata paka kizazi cha 4. Inaenda ikipiga. My father didn't go to school. And I said I'm saying this as a testimony. Ndio mtu ako pale inaweza ikamuencourage na ikamuinua. Baba yangu alipoanguka, unajua nyumbani mama anazalianga nyumbani. Baba yangu alipoanguka huko, mama yake akaanguka huko akaaga. Akafa. So kwetu, na unajua ile tabia tuko naye nzuri sisi Waluya. Kidogo, si wote. Waluya kidogo ni walevi. So bahati mbaya babangu alianguka kwa hiyo familia ya watu ambao walikuwa wanapika ichanga, chang'aa ya Kangara. So my father used to be, isi ni tunataka kuassume hapa kuna maji ama kuna pombe. So alikuwa anaekewa kwa mdomo since akiwa mdogo. Let's say to assume ni ile story nilikuwa napata akiwa maybe 2 weeks, 1 week, so anaekewa ile tu kadot, pangalia, naeka kwa mdomo. So hicho nini umefanyia huyo mtoto?
It's a seed that is planted. It's a covenant.
A seed and na ni dawa, because hiyo tunaweza irusha kwa dawa za kulevya. Pombe ni dawa ya kulevya. So huyo mtoto alianza kuzoea asipo, mpaka baba yangu wakati alikuja kwa wedding yangu, I had no option. I had kwenda niambie mtu Kawangware ni aje, niweke kwa kachupa nafunga vizuri, kasitoe harufu hata, because niko na pastors wamekaa, watu ambao naheshimu wamekaa, because baba yangu alikuwa anatetemeka, hajakunywa, hajafungua. Ndio unasikianga kufungua loko. Hata tukienda kwa kina my wife Meru, my father alikuwa anatetemeka. Ilibidi tutafute Horemu, tutafute mahali tupark, tuulizie ni wapi kunauzwa, because haezi kunywa ya hii ya chupa.
Chupa nini hii na
Hizi zimetengenezwa na mahindi. Anataka ile ya Kangara na ndio itamuweza. So that was my father. Na hiyo ni kitu ilifanywa nini? Ilipandwa na mababu na wale ambao walikuwa ni maybe dada zake wakubwa, ikakuja, ikakuja, ikakuja. My father amekunywa pombe na hata anasema, ah, nimewacha. We nirushie tu ya maziwa. Ukimrushia maziwa, of course anaenda anakunywa. Lakini ni baba yako, utafanyaje?
That's your father.
So hiyo kitu ndio nilikuwa nakuelezea, kuna kitu ambacho kinakuja usipoangalia vizuri usimame. Wewe uvunje yale madhabahu, yatafuata mpaka kizazi cha nne. Baba yangu hakusoma. Tumepatana? Haya, kama baba yangu hakusoma, so watoto amezaa, tulikuwa watoto kadhaa.
Mnasomewa.
Watoto wazuri. Tunasomea wapi? My brother aliachia, mimi hata ni afadhali.
Ah.
My brother aliachia 3. Sasa mtoto wetu mkubwa, first born.
First born.
Baba yetu alikuwa na bibi watatu. Lakini sio wale ambao wamekaa nao pamoja. Alikuwa na mke wa kwanza ambaye alikuwa ni mama yetu ule mkubwa, akazaa naye msichana mmoja. Msichana hakuingia shule. Wakakosana na yeye, sijui nini walifanyania. Akaoa mama yetu.
Yeah.
Mama yetu akaja akagonjeka akafa. Na ningeomba watu, mtu akigonjeka usianze kusema he, huyu amekanyaga waya, because it's very painful. Mtu anaweza kuwa tu amegonjeka, ugonjwa wake iliandikwa tu huyu atakonda alafu atakufa na TB, ama atakanyaga waya.
Lakini unajua wakati huo
Tulikuwa tunaita aje kitambo? Tetanus.
Tetanus inaingia inaua.
Tena it can kill you. Inakuua. Lakini sasa wakati ule wa mama yetu watu walisema, ah, huyo si unajua tu ugonjwa kubwa. Umbwa ilimuuma. Hapo kitambo wako wanaisema, wanasema ni virusi.
What?
Walikuwa wanasema umbwa ilimuuma. So it was very painful. Mama yetu alikufa hapa Mbagathi. Mama yetu alipokufa, baba yetu akaoa tena msichana wa miaka 28.
Ay.
Our third mom.
Yeah.
Then our third mom bado akatuacha. Is that not a blessing? Mame, it's a blessing but not even a blessing again.
I'm listening.
So sisi ni watoto wa Mungu. Na mtu akijaribu kucheza na mtoto wa Mungu, unajua mimi ni mtoto yatima, na the Bible says that mayatima wote ni wa Mwenyezi Mungu. Hao mama wote ambao wana aongeleleangi mabwana. Hawa mama wote ambao ni wanaitwa aje na Kiswahili?
Wajane.
Wajane ni wake Mungu. Cheza na wao utaona. Sisi tumegrow hivyo, Mungu ametulinda sababu si ni wake. Sijakanyaga shule ya mtu. Wacha sasa tufike tukafika kwa Germany kwenda kusoma.
Jamani mkafika
So mi siwezi enda, nikaulizwa certificates, umefika wapi? Kasema kufika hapa ndio nimefika.
hapo
Nikapiga haraka akili, nikatafuta msichana mmoja nikamwambia ni aje, unaweza taka kusoma language? Eh, mimi utanilipia tu driving school. Because hicho ndio kitu ningeenda bila certificate. Kalipiwa driving school nikafanya. Then kidogo kidogo sasa tukaona Churchill kwa TV. Watu wakatuambia you can try. Unakumbuka those two ladies, kulikuwa kunaitwa, alikuwa anaitwa Sia na is it Mercy or
sia na nani? Walikuwa misinterpret ama walikuwa misunderstood ama walikuwa
Miss someone, Sia and another lady. So tukaona watu wakaanza kutuambia nyinyi na ni wanaume, si mtaenda mfanye kama vile hao wasichana wanafanya. And then we tried. We went to Carnival.
How many times?
We went to Carnival one time. But let's call it two times. Because tulienda Sunday, tukifikiri Sunday ndio
Are you serious?
inaonyesha. Sunday asubuhi.
Sijawahi jua.
Tulienda Sunday. Na tuliamka mapema because we used to stay in Kawangware and we didn't have fare. So tuliamka mapema and then we didn't know the shortcuts. So tulifuata barabara, tunaenda tukiulizia. Tukafika town, kuulizia Carnival iko wapi? Tukaambiwa endeni na hii barabara, pandeni hii gari. Tukasema hapana, hatuna fare, hamna fare. Kanyaga hivi, utafika mahali kuna kiwanja kubwa. Unajua hiyo kiwanja ina hata imeandikwa Nyayo, piga hivi. Enda juu, enda ukiulizia, enda ukiulizia mpaka vile tulifika Nyayo. Tulifika Nyayo saa 12:30 asubuhi. Mpaka sojo anauliza nyinyi akina nani? Na tumebeba bags, tumebeba costume. Hii costume hatujaanza kubeba saa hii, tumebeba costume. So tukasema tumekuja Churchill. Wakatuambia oh, Churchill ni Tuesday, sio Sunday. Leo inaonyeshwa kwa TV yenye ilirekodiwa Thursday. Then tena tukarudi nyumbani mguu. Hatukufa moyo. Tuesday tukakuja. Tulipofika Tuesday tukapata pale akina Weku, Alan Weku, Victor Ber, Tosh, akina Chebet.
Alana kina Tosh.
Terence, wakati huo Chebet ndio alikuwa anatupeanga pesa ya fare.
Chebi huyu mmoja tu, Chebi wife ya Terence.
Chebet mmoja huyo ndiye alikuwa anatupeanga alikuwa anatupeanga pesa ya fare na alikuwa anatujenga vizuri. Unajua tulikuwa tunapelekwa paka Kawangware na cab kutoka na sasa hiyo umewekewa kakitu kwa mfuko. Ah, so Mungu ni mwema. Hapo hapo tukaanza pole pole. Tulipofika hiyo Tuesday tukapiga, watu wakaanza kushindwa, wanaimba comedy. Hata kuna watu walisema wapee wiki 2 itakuwa imeisha, hizi nyimbo zitaisha hizi. Tukaulizwa, are you sure you can maintain, sustain 30 shows? That is what tuliulizwa na Victor Ber. Na unajua Victor Ber anakuulizanga tu kimchezo, ukipewa 30 utapiga?
Kupea 30 utaweza.
Tukamwambia tutaweza. But tukapewa, tukapiga show yetu ya kwanza, kakuja Raw. Churchill Raw on Thursday.
On Thursday.
Ay, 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 ay. It was, lakini sasa hatujui kutumia stage, mmoja anaenda kule, mwingine anaenda huko. We don't know how to use the stage. Tukapiga ya pili, mpangalia TV. Tukagongwa pesa yetu ya kwanza,
Kya.
tukagongwa shilingi 5,000. Sasa hiyo unajua naishi nyumba ya kwa nalipa 1700, nilikuwa nimetoka ya 1000, sasa niko kwa TV ya 1700 1700. Sasa hapo napiga hesabu nimebaki na mia kama kadhaa, 1,000 na Alikuwa nani? Tukauliza, ai, hata kama surely unajua tukilipa nyumba hii pesa imeisha. Tuliuliza, kuna mtu tuliuliza, jui kama alikuwa Ken Waudo. Akasema okay, hiyo ndio mlipewa hiyo. Ah, sawa. Sasa hii ni ukweli. Ngojeni Churchill akikuja tu na anakaanga pale. Si unajua Churchill alikuwa anakuja anakaa kwa parking tu, anapiga, anakaa tu anafikiria, anapiga mistari zake.
Anga pale anajificha.
Akatuambia mkiona tu Churchill amekuja, enda kwa hiyo gari, alafu mwambie. Si ati tuko tunaenda kushtaki, no, mwambie tu kama anaweza waongezea mshahara. Tukaenda pale, Churchill akatuona, of course ametuona mara mbili tatu, anatujua. Akasema, kwani mnapewa ngapi? Tukamwambia 5000. Pita ako wapi? Ita Pita. Pita, si unajua Pita accounts. Pita akakuja, akaambiwa angalia hao vijana. Tulipewa contract na mdomo. We have never signed a contract anywhere kwa Churchill. But tulikuwa tunalipwa kila mtu, tupige show tusipige, 30,000. So tumeenda ofisi.
Bro, this story is way, my goodness.
Yes.
Naambiwa time yetu imeisha.
Oh, time imeisha.
Oh.
Tunaweza carry forward.
Inaweza carry forward.
Tunaweza carry forward.
Najua mahali tuta carry forward. I know.
Yes.
Ladies and my goodness, what are this? I keep on talking to you every single day and I tell you, this journey, it has to start from somewhere. Sasa hivi umechapa miaka ngapi bro kwa industry?
Kwa industry inaenda miaka 10 na ngapi? 10, karibu 15.
Bas, mimi nikiongeza yangu moja juu 16.
16.
Nikianza vioja mahakamani set books wapi to get here. Ati now ati niko na show inaitwa Dr. Ofweneke Tonight. Niko na podcast inaitwa Lessons at 30.
Yes.
Niko na radio. Chamber na Dr. Ofweneke. It has taken ndio hii story. I really wish we had enough time. Itabidi murudi na nani akitoka huko penye anaenda.
Aina na mtumishi.
Ladies and gentlemen, I'm sorry, but the interview has to end so quick, so early. I was also invested in the story as well. As much as kuna partner najua, but I'm like, wow. So there was more that was really happening behind the scenes. Bro, I appreciate you for your resilience, your fight, and more so your knowledge and your in-depth with God.
Karibu sana.
I keep on saying in this day and age right now, huyu Mungu hatuwezi survive bila yeye.
Hatuwezi.
Hatuwezi. Bila yeye bure.
Bure kabisa.
Hatuko. Ladies and gentlemen, next week, same time, only on TV47, your home of untold stories. Only on Dr. Ofweneke Tonight. Thank you so much to Water This, DJ Slice, our guest for the day. My name is the Eagle himself, the Duke of Kakamega. Dr. Ofweneke is my name. See you again. Have a good night. My God.